Karibu tena kusikiliza simulizi hii ya Nilipanga Chumba Chenye Misukule iliyoandikwa na mtunzi Juma Hiza. Sehemu ya pili tuliishia, tuliona Stella alipokutana na jirani yake ambaye alimuonya na kumsihi kwa nini amehamia kwenye nyumba hiyo, kwani mama mwenye nyumba yake ni mchawi na mshirikina. Sasa endelea. Nimekwambia kama unayapenda maisha yako fanya mpango uhame, lakini kama huyapendi endelea kuishi hapo na unachokitafuta utakipata. Aliniambia maneno ambayo yalizidi kunitisha. Baada ya kunieleza hayo, mama huyo aliondoka zake. Nikabaki njia panda nisijue nini ambacho nitakiwa kuamua muda huo. Kiukweli nilichanganyikiwa mno kila nilipokuwa nikiyakumbuka maneno ya yule mama yalizidi kunifanya niingiwe na uoga usiokuwa kifani. Hapa ngoja nikwambie kitu. Katika maisha yangu hakukuwa na kitu ambacho nilikuwa nakiogopa kama uchawi. Kitendo cha kuambiwa kwamba nilitakiwa kuhama katika nyumba niliyopanga sababu ya mama na nyumba yangu alikuwa mchawi na angeweza kuniroga, hilo lilinifanya nizidi kuogopa mno. Huo haukuwa mwisho bali ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kuambiwa na majirani walikuwa wakiishi mtaa huo kuhusu tabia za mama mwenye nyumba wangu ambaye alikuwa akijihusisha na uchawi. Dada, una moyo kweli, aliniambia jamaa mmoja. Kivipi? Nilimuuliza. Huogopi unaishi na mchawi nyumba moja? Naishi na mchawi? Ndiyo, ina maana ufahamu kama mama mwenye nyumba wako ni mchawi? Aliniambia kijana huyo huku akisikitika. Huyo hakuwa ni mtu wa kwanza kuniambia hivyo, japokuwa kuna wakati nilihisi labda walikuwa wakimzushia mama mwenye nyumba wangu vibaya, lakini kadri idadi ya watu waliokuwa wakiongezeka kuniambia kuhusu jambo hilo moja, nilianza kuona kuna ukweli ndani yake. Siku ziliendelea kukatika huku nikiendelea kuishi katika nyumba hiyo ambayo kila mtu alikuwa akiinyoshea kidole. Baada ya kupita siku kadhaa ndipo uvumilivu ulinishinda. Kwa yale niliyokuwa nikiyasikia huko nje yalinitisha mno, ikabidi nichukue uamuzi wa kutaka kuhama katika nyumba hiyo. Kabla sijamwambia mama mwenye nyumba, kwanza nilimtafuta dalali Mbegu, nikamwambia kwamba nilitaka kuhama nyumba hiyo anitafutie nyingine. Nilipomwambia hivyo alishangaa sana. Kwa nini unataka kuhama mapema kiasi hicho? Au mama mwenye nyumba tayari ameshaanza mdomo? Aliniuliza. Hapana, nilimjibu. Tatizo nini? Nimeamua tu kubadilisha mazingira. Haiwezekani, lazima kutakuwa na sababu tu, aliniambia, kisha akaendelea kunidadisi ili kutaka kujua kilikotokea ni nini ambacho kilisababisha mpaka nitake kuhama katika nyumba hiyo ambayo nilikaa kwa muda wa miezi 3 tu. Sikutaka kumficha kitu, ilibidi nimueleze kila kitu kilichotokea. Nimeshindwa kuendelea kuishi kwenye nyumba hii inayonyoshewa kidole na kila mtu, nilimwambia huku nikionyesha kuchoka. Stella, hebu kuwa msomi basi. Usipende kuamini kila neno unaloambiwa huku mtaani. Mbegu, unasema hivyo kwa sababu sio wewe unaishi katika ile nyumba. Laiti ungekuwa unaishi wewe, usingethubutu kuzungumza maneno hayo. Ile nyumba inatisha. Inatisha kivipi? Aliniuliza. Kwanza nikilala usiku nasikia sauti za ajabu ajabu, mara nisikie kama naitwa na mtu chooni. Nikienda kuangalia, sioni mtu yoyote, yani naona mauzauza tu, nilimwambia. Lakini kitu cha kushangaza, Mbegu alianza kunicheka, akaniambia kwamba yote hayo yalisababishwa na uoga wangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo sehemu ya 4 ya stori hii nzuri ya kusisimua.